Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ijumaa ambayo ni siku tukufu sana, siku ya kheri, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake Allah humkubalia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah awaponeshe wagonjwa wetu pamoja na kuwaondolea maumivu, Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na Allah subhanahu wa ta'ala awakunjulie makaburi yao, na sisi Allah asitufishe isipokuwa ameturidhia. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine, leo tutakumbushana kuhusu kisa adhim ambacho kilitokea wakati wa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Bakar Siddiq ambaye ni rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia ni mkwewe, kwa maana ni babake Aisha. Wakati alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mgonjwa amezidiwa, Abu Bakar alihamia nyumbani kwake akawa anaishi pamoja na rafiki yake katika kumhudumia na kumsaidia katika maradhi yake. Siku ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atakufa, alipata nafuu kubwa sana, mpaka Abu Bakar akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ruhusa kwamba aende akaangalie familia yake nyumbani. Alipokuwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ametoka kwenda nyumbani kwake, huku nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akafa. Watu wakachanganyikiwa sana, watu wakafanya taharuka kubwa sana, na mmoja katika watu ambao walichanganyikiwa ni Omar bin Khattab. Alifikia mahali akasema, yoyote ambaye atatamka kwamba Muhammad amekufa basi nitamkata kichwa chake. Habari zikamfikia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa. Akatoka nyumbani kwake akaja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipoingia akamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, akahakikisha kwamba amekufa, kisha akamsifu kwamba ulikuwa mzuri wakati wa uhai wako, bado ni mzuri wakati wa umauti wako. Kisha Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akatoka nje akaanza kuisoma aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliishusha wakati wa vita vya Uhud. Wakati wa vita vya Uhud maswahaba na walipigwa sana na makafiri. Walipokuwa wamepigwa na kuchanganyikiwa mpaka zikatoka habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa, watu wakawa wanakwenda mbio hawajielewi. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, wama Muhammad illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Kad khalat min kabli rusul, waliumbwa mitume kabla yake yeye. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akawauliza swali katika kisa hiki kwamba je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa atakufa au atauawa, ina maana nyinyi mtaiacha dini ya Allah? Sasa Abu Bakar Siddiq akaisoma aya hii, Omar bin Khattab akashangazwa kama kwamba aya hii ndiyo kwanza leo anaisikia. Kisha Abu Bakar Siddiq akaendelea kusema, akasema, ya ayuhan nas, enyi watu, man kana yaabudu Muhammad fa Muhammad kad mat, yoyote ambaye alikuwa anamwabudu Muhammad basi Muhammad amekufa. Wa man kana yaabudu Allah, na yule ambaye alikuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fallahu hayyu la yamut, Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai wala hafi. Kwa nini tumezungumza kisa hiki? Kwa sababu Ramadhani imekwisha. Waliofungua leo Ramadhani imekwisha, wanaofungua kesho Ramadhani imekwisha. Wale waliokuwa wakiiabudu Ramadhani, Ramadhani imekwisha. Wale wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yuko hai wala hafi. Katika kipindi cha Ramadhani misikiti ilikuwa imejaa sana, watu wengi walioonekana wazuri, wapole, wenye kufanya ibada. Mabaa yalikuwa matupu sana, madanguro yalikuwa hayawa na watu, vikao vyote vilikuwa ni vitupu. Lakini Ramadhani imekwisha. Je, tutaendelea kuwa katika msimamo wa kumwabudu Allah Au tulikuwa tunaiabudu Ramadhani, baada ya Ramadhani tutaacha kila kitu. Lakini pia mimi na wewe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake ametuwezesha kuwa ni watu ambao tunakuwa tunafanya ibada kabla na baada ya Ramadhani. Je, baada ya kumalizika Ramadhani, wale wenzetu ambao tulikuwa nao misikitini, tulikuwa nao katika saumu, tulikuwa nao katika ibada, watakapotuacha wakaingia katika maasi, tutachukua hatua gani? Tusipofanya hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza. Kila imamu wa msikiti, kila kiongozi wa dini, kila Muislamu anawajua wale wote ambao katika mwezi wa Ramadhani tulikuwa nao katika kufanya ibada. Pale watakapotutoka hata hatua moja, tusikubali kuwaacha na kuwakosa watu hawa, bali tuwafuate, tuwakumbushe, tuwalinganie ili warudi tena, tuwe pamoja nao katika maisha yetu yote. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu tuliyoyafanya katika Ramadhani, iwe sababu ya sisi kusamehewa dhambi zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika kufanya kheri katika kipindi chote cha maisha yetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu maiti wetu, awape afya wazazi wetu waliokuwa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponeshe wagonjwa wetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe Idi njema ya furaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi watoto wetu na ndugu zetu katika kipindi cha Idi katika kufanya mambo mabaya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.